Rudia jina.
Bwana, maoni yangu au Mohamed Adam Mataula, maoni yangu au swali langu ni kwamba inasemekana kwamba mwanakikundi aliye hai ni yule aliyechangia misiba iliyopita na kikao. Sasa kwa sisi wageni tulianza leo na wakati ya kuchangia misiba iliyopita na kuwaje?
Bwana, wewe unaanza kuanzia leo unakaribishwa, karibu, ni mwanakikundi, wala hujachelewa.
Imeisha.
Na hata kama kuna mwingine akija kesho kutwa tunampokea.
Kwa sababu uongozi unadai kwamba kama hujachangia misiba zaidi ya mitatu wewe si mwanachama hai.
Sasa labda nafikiri tulikuwa tuna mpango wa kusema kuwa tunataka tuandae katiba ndogo, kwa sababu bado haijaanza.
Bado katiba.
Ina maana watu wote tunakubaliana na hii, na hata kama katiba imeshaingia, akija mtu tunampokea, lakini sio angoje yuko hapa hapa zaidi ya miezi mingapi, au mtu anaona kuwa kuna swali linamtokea ndio analeta ujumbe kwa uongozi, jamani, mimi anaingia leo, kesho kunatokea tatizo hilo bwana.
Asante, umeupiga mwingi.
Bwana, leta maoni yako, simama, sema watu wakuone.
Yaani mimi narudia pale pale, kuna sehemu naona kama panakuwa kama ni ukakasi.
Naam. Naam.
Yaani narudi kwa sababu kuna vitu kama vile tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi. Hatutaki kwenda na kufanya nini na kurudi yani. Unaona? Tumesha
Jamani, tunashindwa kuhoji, tunashindwa kuchangia mawazo ya watu kutokana na kelele. Kwa nini mnakuwa mna kelele?
Nizamu
Njoo, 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 njoo. Njoo.
zamu ya
Njoo. Mimi nakuita tu, njoo tu. Njoo. Nakuita.
kwanza, au sio?
Huyo hapa.
Hamna agenda
sio kwani kusimama.
Wewe njoo, au katikati ya wewe na mwenzako mmoja hapo aje.
tumekuja jamani, tunasaidiana
Mmoja aje. Njoo hata wewe.
kusaidiana. Sasa kikao cha wiki ya tatu
Tafuta sehemu ukae pale. Unaona pale mnafundishana mani ngapi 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 na kaa pale.
ni hiyo hiyo kila siku,
Vijana mapema na watu wasitoke moyoni mwake, sio kwa wazo lake itoke kwako. Usidanganye, kaa hapo.
Anasimama tu, hana shida, simama.
Sisi tumeshamaliza. Bado tunakuruhusu.
lakini hajamaliza
Tunakuruhusu.
Majina naitwa Sami Jawa.
wewe,
Umeshamaliza?
Hajamaliza mwenyekiti.
hajamaliza kwa hiyo sikiliza watu wamezungumza.
Ngoja kidogo, samahani lakini bado
Sasa
Eh bwana, waambie aendelee mtu mwingine bwana.
Mimi ndo naendelea hivyo.
mimi nilisimamisha kelele kwanza kwa sababu ilikuwa unashindwa kusikiliza na mambo unayoongea ni mambo ya pointi.
Nina maana kama kuna kitu ambacho ngoja kwambia, mimi mwenyewe pia nacheza na akili za watu, najua vizuri, wacha endelee na mtu mwingine.
Haya, na
Basi kama shamaliza na mimi naendelea hivyo.
haya basi twende bwana, tupe maoni yako.
Majina anaitwa Sani Jawa. Lengo na madhumuni ya kikao hiki ni kujua matatizo watu watakayopata, kwa maana kwa kujua watu wote wamekusanyika hapa kuja kwenye kikao hiki ili kuja kutatua changamoto za matatizo ambayo yatatukuta sote.
Naam.
Lakini tukisema kila mtu apate uhuru wa kuzungumza kwenye kikao hiki, basi tutazungumza mpaka kesho. Shanielewa?
Nimeshakuelewa.
Sasa lengo la kikao hiki ina maana madhumuni tupange mikakati, kwa sababu maneno hayamsaidii mtu, au sio? Na mipango mingi huwaga mwishoni tunafeli.
Kweli.
Tujue taratibu za michango ya 10,000, tujue taratibu na michango ya shilingi 2,000, tutaipata vipi na kwa muda gani? Tutakapoipata michango hiyo, kwamba muda wake ni muda gani, ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu ili tuweze kusaidiana tuwe na pesa. Bila kuwa na pesa hatuwezi kusaidiana. Wekeni mikakati kwamba jamani, tunaomba ndani ya mwezi mmoja kila mwanachama mmoja awe tayari kaishatimiza shilingi 10,000. Umetoa shilingi 2,000, 1,000, 3,000, hiyo utajua wewe, lakini ndani ya mwezi mmoja hiyo ishatimia shilingi ngapi? 10,000. Katika uongozi ambaye atapewa uongozi ambao utarushiwa hizo pesa watakaa nazo, tutafungua akaunti ambayo ni ya kikundi, kila mwezi inapelekwa kule. Matatizo yanapotokea hakuna kuchangishana, ni kwenda kwenye akaunti kuangalia ina bei gani na huyu ana matatizo kiasi gani. Basi ndio ombi langu hilo, lakini ukisema kila mtu hela itoke mfukoni, mimi sijala 10,000 sina, nitakupa wewe. Nishamaliza, nishamaliza.
Akaunti ya Kwashemshi moja.
bwana, mbele hoja ya mwisho jamani, ndio hoja ya mwisho jamani.
Sio wewe.
Jamani, habari za mchana. Na mimi najitambulisha, naitwa Kibo. Jamani, hapa nyuma kuna kelele sana.
Ndio maana bwana mmoja hapo nilimtoa baada ya kuona hapo kuna mkutano mwingine hapo. Nikataka mmoja aje huku ili mkutano wa pale ufe.
Aje.
Kwa sababu nyinyi hapo mtauliza maswali kutokuwa na usikilivu.
Viongozi, samahani kidogo, samahani kidogo.
Naam.
Mimi nataka niombe kitu kimoja, japokuwa naona nachangia sana, lakini nataka nirekebishe.
Naam. Naam, naam.
Mimi napata majibu ya kukuuliza nyie kutokana na watu wanaoongea huko.
Sawa sawa kabisa.
Siwezi nikaongea na angalia mtu anapokosea ndio ninapokuja kutoa hoja yangu. Ina maana moja.
Naam.
Kikao kinachokuja nataka niwaombe viongozi kuhusu twende sawa, tusichangie kiholela holela.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio lengo langu nilikuwa nataka niamke niweke sawa kwamba inatakiwa mchanda mada yenu, kama ni mada ni nne, mnatakiwa msimame na mada hii moja, msiruke kwenye nyingine kwanza mpaka mada hii moja ifanye nini iishe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Na ikiwezekana tena kwenye mada hiyo moja ambayo mnaisimamisha, ningeomba kitu hiki kimoja. Mfano hapa tumekaa safu hizi tatu, kuna wanawake na wanaume, mnaweza mkateua, mkisimamisha mada yenu moja, mnateua wanawake watano wachangie na wanaume watano wachangie, ikiwezekana inapita biashara imekata.
Hilo ni sawa kabisa, kwa sababu kuna kutokuwa na utulivu watu na kutokusikia. Mtu anauliza mada, anauliza kitu ambacho kishajibiwa. Jamani, mmeshasikia hapo? Kwashemshi. Naomba utulivu. Nani alikuwa anajibu?
Mjumbe hajamaliza.
Ngoja. Kwashemshi. Utulivu. Msikilize mtu anaongea. Endelea, endelea.
Jamani, tulivu basi. Na mimi nishukuru jamani, mara yangu ya kwanza leo kufika kwenye kikao hiki. Nichukue nafasi hii kupongeza kwa hii hatua. Kama walivyosema viongozi, kuna tunaishi humu lakini hatujuani. Yaani mimi leo nimefarijika, nimeonana na watu ambao sijaona muda mrefu sana. Tuachane na hiyo. Tuende kwenye hoja ya msingi. Na issue hapo kwenye uongozi, najaribu kutoa hoja, yani kama vile hatuna agenda. Yaani natoka agenda ikija huku inapotea. Inakuja hoja tofauti kabisa na nini? Na agenda. Agenda ya mwisho hapa ambayo naijua mimi ilikuwa ni kuhusu mtu anatoka baada ya muda gani. Si ndio? Lakini imeibuka tena wagonjwa 10,000, 2,000. Kwa hiyo nilikuwa naomba uongozi twende na mwelekeo mmoja. Alafu uongozi tuwe na msimamo. Kama leo tumekuja na agenda mbili, tujadili agenda mbili. Ushauri wangu wa mwisho, kuna issue ilizungumzwa ya katiba. Kwenye katiba mle, mimi naamini watu wana vikundi mbalimbali kwa zaidi ya hiki. Na kuna wanakatiba pia. Ningeomba isiwe moja, zije hata katiba tatu nne zisomwe, tuangalie kipi bora tuboreshe. Tujadili hizi sheria kutokana na hizo katiba ambazo zipo. Lakini tukiacha kuruhusu kila mtu ajadili hapa, tunatengeneza katiba baya zaidi, hatutakuwa na nukuu za kuandika. Tuelewane viongozi. Kwa hiyo kwa kikao kijacho, kama kuna mama amejitolea kuwa na katiba, ailete. Tunapekua moja baada ya nyingine, hii ipite, hii isipite.
Sasa
Hata hilo swala la mtu kuwa na sifa za kuwa mwanachama au mwanakikundi, tutakuta kwenye hizo katiba. Kama itakuwa ni bora tutachukua, kama sio bora tutafanyaje? Tutaacha. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna agenda nyingine ambazo zaidi ya kuboresha hiyo nani sheria, tuziache, tusubiri hizo katiba zije, tuziangalie kama zinatufaa, kama hazitufai tuachane nazo. Yangu ni hayo.
asante sana.